Kwa majina ni Penina Mweni, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninampenda Mungu na ndiposa siku ya leo nataka kuwakaribisha katika chaneli yangu ambaye kinaitwa Sayuni 62. Maana yake Sayuni ni sitakaa kimya, ni kwa ajili ya Sayuni. Nawakaribisha nyinyi wote, njooni, njooni tubarikiwe pamoja. Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu. Amekuwa mwema, amekuwa msaada kwangu, amekuwa Mungu ambaye siwezi nikamfananisha na jambo lolote. Ni siku ambaye nataka tujifunze neno pamoja, kwa sababu tunaishi kwa neno. Mungu wetu ambaye ndio neno. Katika maandiko inasema ya kwamba katika Yohana 1:1, mwanzoni kulikuwa na neno, na hiyo neno ilikuwa ni Mwenyezi Mungu, na hiyo neno ndio Mungu. Na siku ya leo nataka tuje tujifunze kuhusu onyo kuhusu kumsahau Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Torati, mlango wa 8 kuanzia mstari ni wa 17, na ninataka kuanza kusoma. Hivyo jihadharini msije mkajisemea mioyoni mwenu, nimejitayarisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Wakati mwingine tunatafuta Mungu anatuonea huruma na anatubariki. Chochote ambaye tunakusa kwa mioyo yetu, tunakusa kwa mikono yetu, tunakusa ambaye tunatenda, Mungu anaweza kuweza kutuinua na kutubariki. Lakini sisi wenyewe huwa tunajisemea mioyoni mwetu kwamba ni nguvu zetu zimefanya tutajirike. Lakini hapa kitabu cha Musa, kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimetuambia ya kwamba huwa hatutajiriki ni kwa sababu ya nguvu zetu sisi wenyewe, huwa tunajitanganya. Unasikia mtu akisema ni bidii yake ambaye alifanya kazi ili akaweza kuwa na hii mali. Amesahau kujua ya kwamba ile nguvu ambayo Mungu alimpatia kwenda kufanya zile kazi ndiposa apokee ile mali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nataka tujifunze kila wakati kuwa hatumsahau muumba wetu, ule ambaye alituumba akatuweka hapa chini ya jua kwa mpango wake mwenyewe. Tumekuwa tukisahau kwa mambo mengi, tumekuwa tumeweka Mungu ni kama ako pembeni, na ndiposa siku ya leo naona kila mtu anaamka na ananena yale ambaye anayasikia katika moyo wake, kwa sababu amemsahau muumba wake ambaye ni Mwenyezi Mungu. Huwa hatupati mali ni kwa sababu ya uwezo wetu. Huwa hatupati uhai ni kwa sababu ya nguvu zetu. Huwa hatupati nguvu za kutembea ni kwa ajili ya nguvu zetu. Tunatembea ni kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Musa akanena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, akasema ya kwamba huwa hatupati utajiri ni kwa sababu ya kwa nguvu zetu. Hapana. Mstari wa 18 akasema, kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiyo awapaye uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilofanya na babu zetu mpaka leo. Kumbuka tukitoka pale, tukitolewa pale katika nchi ya Misri na huyo Mwenyezi Mungu alituambia ya kwamba anatupeleka nchi ambaye ni ya ahadi, ni nchi ambaye yenye mali, ni nchi ambaye yenye maziwa, ni nchi ambaye yenye asali. Yeye ndiye alituambia hivyo. Ni kumaanisha ya kwamba alituandalia nchi ambaye nchi imeimarika, ni nchi ambaye iko na mali. Lakini Mungu, angalia mahali Mungu ametupitisha, si kwa nguvu zetu. Tumepita katika bahari ya Shamu tukiwa tunaongozwa na huyo Mwenyezi Mungu. Tumekaa pale jangwani tukiteswa hata na nyoka wenye sumu kali, Mungu wa mbinguni akitulinda. Na leo hii unakuja anasema ya kwamba hii mali ni yangu nilitafuta, lakini ukumbuki ulitumia nguvu kani ndiposa uweze kupata hii mali. Ukumbuke ulitumia nguvu kani ndiposa uweze kuamka, uweze kutamka ya kwamba hii mali ni yangu. Haukumbuki ya kwamba wewe unatumia nguvu kani hata kuzungumza kwa kinywa, kwa sababu kuna watu wako na vinywa na hata hawezi wakazungumza. Tunamsahau kwa nini? Tunamsahau Mwenyezi Mungu ambaye alitutoa katika nchi ya Misri, ambaye akatupeleka katika nchi ya ahadi, ambaye Mungu ametufikisha siku ya leo, lakini tunamsahau. Tunaanza kusema ya kwamba ni nguvu zetu. Tunamsahau ni kwa nini? Na ndiposa unaona mambo mengi yanatupata. Unaona mambo mengi yanatulalia, tunashindwa na kuvuka ng'ambo ile, ni kwa sababu tunaona ni nguvu zetu. Unaona tunakuwa na mambo ambayo tumepanga mwakani tunataka kuyafanya, lakini hatuweki Mungu mbali, karibu, tulimusahau. Alafu unaona inafika wakati Mungu anakuja, yale mambo yanakosa kutimia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tulimsahau ule Mwenyezi Mungu.
Mungu ako na uwezo. Imefika wakati saa hii mtu ananena ya kwamba kama sio nguvu zangu singeweza kutenda haya. Unajitanganya. Kama sio nguvu zake Mwenyezi Mungu hauwezi kufanya chochote, hauwezi ukabarikiwa hata kidogo, kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ni mwenye mali ambaye ndi Mungu ni muweza ambaye alikuumba akakuweka ulimwenguni. Kwa nini tunamsahau? Na ndiposa anasema ya kwamba anafanya hivyo ili kuimaliza ile agano ambaye alilolifanya na wazee wetu kutoka pale jangwani wakati aliwatoa katika nchi ya Misri. Ni kwa nini tunajikamba tukisema ya kwamba sisi wenyewe ndio tunajitayarisha? Tumemsahau Mwenyezi Mungu, hako na uwezo. Tumemsahau Mwenyezi Mungu, hako na uwezo wa kutenda. Siku hii ya leo, wewe ndugu, wewe dada yangu, wewe unamchukua Mungu namna gani? Wewe unamweka Mungu wapi? Wakati wewe mwenyewe unajisemea moyoni mwako uko na mali, unapojisemea moyoni mwako ati hao watoto wangu nimewasomesha kwa nguvu zangu. Si nguvu zako, ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 19, lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, na waonyeni vikali leo hii kuwa hakika mtaangamia. Na hakika mmeona tukiangamia. Watu wengi wamechukua mkondo mwingine wakaacha njia zake Mwenyezi Mungu, lakini huwa waendi mbali. Ndio watakuwa na jina, ndio watakuwa na mali, lakini ukiangalia ile njia ambayo wameacha njia yake Mwenyezi Mungu, huwa haiwapeleki mahali, huwa haiwapeleki mahali. Ni kwa sababu Mungu amesema ya kwamba unaponiacha na kuweza kutumikia miungu mingine, hakika mtaangamia. Mmeona watu wakiangamia. Mtu anakosa kusimama na ule ukweli, anaingia kwa njia ambaye anataka kufurahisha watu, hataki kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Hakika huyu mtu anaangamia mbele ya macho ya watu. Wewe mwenyewe ambao unapotaka kumtumikia Mwenyezi Mungu, na kuomba, wacha kumsahau muumba wako, wacha kumsahau Mungu ule ambaye hata alikupatia mawazo ili uweze kuwaza, nataka kufanya hili hili, ambaye unawaza nataka kufungua hii kazi, unawaza nataka kujenga hii mboma, ni kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tumemsahau kwa nini? Tukaanza kusema ni nguvu zetu, tukaanza kuona ni sisi wenyewe tuko na uwezo. Hatuna uwezo. Na ndiposa akasema ya kwamba na mkimsahau Mwenyezi Mungu Mungu wenu, hakika mshike njia ingine ya miungu. Na ndiposa unaona saa hii mtu akiamka anasema hakuna Mungu, ni kwa sababu anaona wale ambao wameenda na njia za miungu ni kama hao ndio wamebarikiwa, lakini haoni kuangamia kwao, hawana mwisho mzuri. Kuna Mungu ambaye alituumba na ako na uwezo wa kutuinua, hako na uwezo wa kutulinda, hako na uwezo wa kunena nasi kila wakati, hako na uwezo kila wakati, hata kama shetani anatukwarusa. Kutukwarusa si kumaanisha ya kwamba ametuangamiza. Shetani ni kupita tu, anapita, lakini kuna Mungu katika mbingu ambaye anayesikia maombi yetu, ambaye anayeangalia roho zetu. Tunawaza nini? Tunapanga nini? Mipango yote ambaye tunaipanga, ndio Mungu anaweza kukasirika. Mstari ambaye ni wa 20 nasema, msipotii Mwenyezi Mungu mtaangamia kama mataifa ambayo anayaangamiza mbele yenu. Mnasikia kuna mataifa ambayo yanaangamia, ni kwa sababu ya kutokumtii Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye Mungu wa ajabu. Alinena na mtumishi wake anaitwa Isaya, mlango wa kwanza mstari wa 15, akasema hata napoinua mikono yenu kuniomba sitawasikiliza, nitaficha uso wangu, ni kwa sababu mikono yenu imejaa dhambi. Akasema mstari wa 16, akasema jiosheni, jitakazeni, acheni kutenda maovu. Mstari wa 17 akasema tujifunze kutenda mema, tuweze kusimama na ukweli wake Mwenyezi Mungu, tulinde wayatima na tuweze kutetea haki za wajane. Lakini wale ambaye tumebarikiwa naye Mwenyezi Mungu, ndio sisi ambaye tunaweza kusimama na kunyang'anya mjane shamba yake, tunanyang'anya mjane hata duka lake, kwa sababu unaona ana haki. Na maandiko ndio inasema ya kwamba kama unataka uishi karibu nawe Mwenyezi Mungu, upate kujua ya kwamba hujamsahau, usije ukakusa kitu cha mjane. Mstari wa 17 na 8 akasema, basi njooni tuhojiane. Kuja uongee naye Mwenyezi Mungu, kuja uachilie mahitaji yako mbele yake, kuja umweleze chochote ambao unahitaji wakati ambao hujamsahau. Tunamsahau kwa maneno, Tunamsahau kwa matendo, tunamsahau kwa mawazo. Wakati mwingine unakuta unawaza vitu zako, hata uwasi huyo Mwenyezi Mungu. Unakuta unafanya vitu zako, hata ukaribishi Mwenyezi Mungu, uwezi ukatangulia ile jambo na huyo Mwenyezi Mungu. Alafu tunasema sisi ni Wakristo ambaye angalia, tumefika wakati tumeanza kuharibu kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumefika wakati imekuwa ni kama hatumjui huyo Mwenyezi Mungu, na ndiposa ukaona chochote ambaye tumeanzisha bila Mungu hakiwezi kikanawili. Chochote ambaye tumeanzisha bila Mungu hakiwezi kikaenda mali. Mstari ni wa 19. Maandiko yanasema ya kwamba mkiwa tayari kunitii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni kukuwa na amani. Nimekuwa nikieleza watu kuwa baraka ama utajiri ni amani. Unakuta mtu ako na pesa, unakuta mtu ako na mijengo, lakini hana amani. Hiyo sio baraka, hiyo sio baraka hata kidogo. Baraka ni amani. Amani, wakati uko na amani, hata kama una chochote, we unasikia maisha yako iko sawa. Mstari ni wa 20. Akasema ya kwamba na mkinisahau na kunikaidi na kuniasi, nitawaangamiza kwa upanga, na ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Ukiona mboma watu wamekatana, we usiulize ni kwa nini, usianze kuuliza ni laana kani ambaye imeshika hao watoto wamechukuliana mapanga. Hapana, huyo ni mkono wake Mwenyezi Mungu huko mahali pale. Mtu mmoja akaniuliza, kwani Mungu ako na uwezo wa kuachilia mtu mashida? Nikamjibu ya kwamba katika Torati 7 mstari ni wa 15 maandiko yanasema ya kwamba aliambia wana wa Israeli yale magonjwa ambaye mliweza kuyapata pale katika nchi ya Misri, hayo ya magonjwa nikaweza kuwaondolea, magonjwa ambaye ilikuwa ni ya kutisha. Hayo magonjwa sasa nitayaondoa kati yenu na kuyakabidhi maadui zenu. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anahangaika ni kwa sababu ya uadui wa mtu. Kuna mtu ambaye amelala kwa kitanda ni kwa sababu ya mpaka ambaye alisongesha ya mchane. Amelala chini, watoto wake wamekuwa mwenda wazimu ni kwa sababu ya kuchukua mali za watu. Angalia Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba tupendane, anasema ya kwamba tupepeane misiko, anasema ya kwamba tuwe na amani, anasema ya kwamba tumsimsahau, lakini tumemsahau. Angalia maandiko yanasema ya kwamba mjinga akishiba huwa anasema hakuna Mwenyezi Mungu. Na sisi wenyewe ndio tumekuwa ni kama tunaona tulijiweka ulimwenguni, lakini sio Mungu alituweka. Na ndiposa unaona wakati mwingine Mungu amekaa mbali na sisi. Mungu amekaa mbali na sisi ni kwa nini? Ni kwa sababu hatujamuweka mstari wa kwanza kwa maisha yetu. Wakati unapoamka wewe badala useme asante Mungu kunipatia hii siku njema ya siku ya leo. Hakika wewe mwenyewe unaona umeamka kwa nguvu zako, na ndiposa unaona mwanadamu anaanza kupanga mipangilio kuanzia Januari, anajipangia mpaka Disemba, hata akaribishi Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tunaishi kwa neema. Sisi ambaye ni kivuli kipitacho. Maandiko yanasema ya kwamba katika Ayubu 8 mstari wa 7 anasema hata ingawa sisi ni watu wa juzi juzi tu, hatujui chochote, tujaribu tujifunze kwa wale waliotutangulia. Ukiangalia wale walitutangulia walikuwa wanamuogopa Mungu, si kama sisi siku hii ya leo. Walikuwa hawamsahau Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kani? Walikuwa wakiona kama kumeingia kiangazi, walikuwa wanasemesana wao kwa wao, waende wanene naye Mwenyezi Mungu katika mlima, na hakika wakitoka katika mlima walikuwa wanatelemuka na mvua. Wakati huo wasee walikuwa wanapanda kwa milima. Leo hii huwezi ukapanda kwa milima, milima imejaa wanyama wakali. Kwa sababu gani? Tulimsahau Mwenyezi Mungu, tulibaki huko chini tukiinua mikono tukisema Mungu uko wapi? Mungu anakaa katika mlima wa Sayuni. Mungu anakaa katika milima, na milima iwezi ikaendwa na watu ambaye wanamsahau Mwenyezi Mungu. Iwezi ikaendwa na watu ambaye ni wenye dharau, ambaye ni watu ambaye wanasimanga wengine. Unasikia mtu anasema mimi singetaka watoto wangu wacheze na watoto wa maskini. Wewe badala ujiulize hata hiyo uhai Mungu amekupatia, hizo pumzi ambayo unatumia kunena ni Mungu mwenyewe amekupatia. Na maandiko yanasema katika Methali 15 mstari ni wa 3, anasema macho yangu yako kila mahali ikitazama mema na mabaya. Kwa hivyo kaa ukijua kila wakati Mungu anakutazama. Kila wakati unavaa kujua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe hata ukinena kinyume na huyo Mwenyezi Mungu. Kwa nini hatuwezi tukajifunza kunyenyekea chini ya huyo Mwenyezi Mungu? Alisema ya kwamba tukiweza kujinyenyekesha na kuweza kuomba kufunga, pamoja na kutubu dhambi zetu, ataweza kuponya nchi yetu. Angalia nchi yetu saa hii, ni kwa sababu hatuna upendo. Nchi yetu angalia vile inakaa, ni kwa sababu hatulimsahau Mwenyezi Mungu tukaanza.